Yesu. Sifa na utukufu ni kwa jina lako Bwana, kwa sababu uko katikati yetu Bwana Yesu. Uko mahali hapa Roho Mtakatifu kutenda kazi yako ndani yetu, kulitimiza kusudi lako usiku wa leo. Nasi Bwana twajisalimisha kwa mapenzi yako. Uchukue usukani Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya kipindi hiki cha neno. Naomba Bwana ukazungumze nasi hata usiku wa leo, maana una neno kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana Yesu, makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Amen. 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 Tutaenda kujifunza neno la Bwana kwa ufupi. Asanteni praise and worship. Usichoke, tutakuwa na muda mrefu zaidi ya kumwabudu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia vizuri. Nataka tuseme amen ya nguvu mpaka shetani ajue tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo astahili utukufu jioni ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki sana kwa kuja kwa worship night ya leo. Amen. In his presence, katika uwepo wa Bwana. Amen. Tutaenda kubarikiwa, tutakuwa na muda mzuri. Nataka tujifunze kwa ufupi sana juu ya worship, alafu tutakuwa tukiendelea kuwa na muda mzuri. Amen. Na mara nyingi tunasema tunafanya worship, but merely we do the singing of the worship songs. Lakini usiku wa leo tuko hapa si tu kuimba maneno ya nyimbo. Amen. Sio kurudia maneno tu yale unayajua, lakini tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuabudu ni zaidi ya hisia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukisikia kuabudu tunafikiria ni kuimba nyimbo za polepole. Tunafikiria ni hisia. Kuabudu ni zaidi ya nini? Ya hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuabudu ni kutambua a superior deity, ya kwamba kuna yule ambaye ni mkuu zaidi ya hali za kawaida na yuko mahali hapa usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana usiku wa leo anataka tujifunze juu ya neno ya worship, na inaitwa unconditional worship. Inaitwa nini? Yaani kuabudu kusiko na masharti. Tuko kanisani, tunajisikia kwamba tunawajibika kumwabudu Mungu kwa sababu ya yale ametutendea. Lakini usiku wa leo Mungu anataka tufanye maabudu yasiyo na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuabudu ambako hakuna vitu vingine imeshikamana naye. No strings attached. Bwana Yesu asifiwe. This is serious worship. Bwana Yesu asifiwe. Many times tunaabudu Mungu kwa ajili ya yale mambo ametutendea. We are high on worship just because God has done something for us. Lakini usiku wa leo tunasema kuwe kuna kitu amefanya, kuwe kuna kitu hajafanya, yeye anastahili ibada yetu. Maana hiyo ndio ibada Mungu anatafuta. Amen. Mara nyingi tunasikia watu wanasema mimi nashindwa kuabudu maana napitia hali ngumu. Halo, ukishindwa kuabudu kwa sababu ya hali ambazo unapitia, ujue hiyo inaitwa conditional worship. Unaabudu Mungu kwa masharti fulani. Kuna masharti ambayo umeambatanisha ya kwamba kama mimi nitamwabudu Mungu ni kwa sababu amenifanyia haya na haya. Na ni vizuri kumwabudu kwa yale amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumwabudu kwa yale ambayo tayari ameshakufanyia. But today we want to go to a higher level. And this higher level is unconditional worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, your situation may not have changed. You have not received the answer that you've desired. But despite of that, you say, you deserve my worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anastahili ibada ambayo haina masharti ndani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tunakuja katika nyumba ya Mungu. Na tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunasema tumekuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hali zetu zipo. Bwana Yesu asifiwe. We are going through different seasons. Tunapitia majira na mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kuna wale wako vipindi vyao vya kushangilia, maana kuna mambo yametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wako hapa wanapitia kipindi chao kigumu, wanapitia mateso makubwa, going through despair, yani karibu kukata tamaa tu. Unapitia hali ya kukataliwa, unapitia uchungu fulani, moyo wako unaumia, unavuja. Bwana Yesu asifiwe. God knows you are here. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua the state of your heart. Hello. Tukija kwa Mungu, He's a good God. You don't need to do an introduction of who you are and what you are going through. Bwana Yesu asifiwe. God is so much aware. Anajua kile ambacho unapitia. Some of us, they are struggling with a certain condition. Labda ni magonjwa. Labda ni hali fulani ambayo ukiifikiria unalia tu. Alafu ukilia sisi tunasema roho ameshuka. Kumbe unalia masaibu yako. Leo hatutaki kulia masaibu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutaki kulia kwa ajili ya shida zetu. Leo tunataka kumpatia Mungu unconditional worship. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anajua. Na ndio maana alinipa hili neno. Niling'ang'ana naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua that we are here in different situations. We are going through disappointments. Tunavunjwa moyo na mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo Mungu anastahili ibada ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mambo ambayo umeyaombea sana. Labda kuna mambo ambayo ndio yanapiga moyo wako sana. Lakini usiku wa leo nataka tumpatie Bwana ibada isiyo na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unconditional worship requires a more mature faith. Kuabudu kusiko na masharti kunahitaji imani ambayo imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. It is not for everyone. Sio kila mtu atatoa unconditional worship. Maana wengine tunaweza tukalemewa na we are overwhelmed by what we are going through. Na ukiwa hapa mbele utajua watu wanakuanga overwhelmed. Kuna mtu mnaabudu hapa na hayuko hapa. Hayupo, mumezama yeye yaani amezama kwa lindi yake. Kama ni fedha zinamsumbua yeye amezama. Mateso anayopitia ya kufungiwa nyumba, ya watoto wako nyumbani, shida. Bwana Yesu atusaidie. Nasema kwamba kuabudu kusiko na masharti kunahitaji imani ambayo imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uruhusu imani yako inuke juu. Maana la sivyo shetani atakupiga dafrau na atakuonyesha hakuna kitu ambacho unafanya. Na akishafanya hivyo anakudistract from receiving from God. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tutasoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 15 hadi 18.
Nitakimbia kidogo, kwa hivyo nitaomba Jose utanisomea Danieli 3:15 hadi 18.
Naenda kusoma Danieli 3 mstari wake wa 15. Tunafungua Danieli 3 kuanzia mstari wake wa 15. Na Biblia inasema hivi: Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi katika mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu mfalme, tunajua hiyo story sana. Na mfalme anaita hawa vijana, anawaambia hivi ya kwamba kwa sababu hii ni sheria na sheria imekwisha wekwa, mtakaposikia sauti ya tarumbeta na vinubi imelia, inawabidi muiname chini, muisujudie ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mfalme anauliza hivi, ni nani atakayeweza kuwaokoa kwa mkono wangu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hali ambazo zinatuchallenge. Kuna hali ambayo unapitia inakuchallenge. Hata ukijaribu kuabudu inakuuliza nani anaweza kukutoa kwa hii shida? Kuna hali inakukodolea macho. Ukijaribu kusema hakuna kama wewe, inakuwa kama empty. Kwa sababu hiyo hali imekuwa nzito. Inakuuliza ndani, nani anaweza kukutoa kwa hii hali? Huyu mfalme alijisikia sana. Anawauliza nani anaweza kuwaokoa kwa hii mikono? Ni Mungu yupi? Biblia ya Kizungu inauliza, which God can deliver you from my hands? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unajua we are challenged. We are challenged by situation. Hali zinazuia leo tusitoe ibada ambayo haina masharti. Maana shetani anakuja na kunongoneza. Unaimba Mungu ni mponyaji. Mbona hajakutoa kwa hii hali? Mbona hii hali inakusonga? Mbona wewe ndio unapitia haya na haya? Halo? Hiyo ni sauti ya adui. A mature faith. Ni hawa vijana. Anawaambia mfalme, hatuna haja kukujibu katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. We need to speak back to those voices. Bwana Yesu asifiwe. Speak back to those voices. Maana hizo sauti ni za adui, ni za kukuvunja moyo, ni za kukatisha tamaa. Na wanasema hatuna haja, Nebukadnezar. Yaani sasa hata ile heshima ya mfalme wacha tuiweke chini kidogo. Unaita mfalme kwa jina lake. Yaani certainty, yaani nataka ushike mpaka ushike zaidi. Ukitaka kuita attention ya mtu si unamuaddress na jina. Ilifika mahali they really wanted iingie vizuri kwa mfalme. Nebukadnezar, katika hili hakuna haja tukujibu. Sisi kuinamia miungu hatuwe. Na wakasema hivi, kama atatuokoa ni sawa, na kama hatatuokoa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. That's a high level of faith. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema my worship only belongs to you. Hallelujah. My worship only belongs to my God and no other God. Whether I'm going through this situation or not, whether I'm hurting, whether I'm sick or not.
Whether unakosa, yani you are lacking, una madeni. Una madeni mpaka una aibu juu ya deni. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika worship, mwambie shetani katika ile hatujibizani na we, maana ibada yangu ni ya Mungu peke yake, haiambatanishwi na masharti yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anastahili ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. It's a very high form of mature faith. Wengine wetu tungenyong'onyea, eh? Unaenda kuabudu, unakumbuka yale mambo unapitia, worship inaisha, unakauka, eh? Badala ya kumwabudu Mungu na kumwambia alivyo mkuu, unaanzia kurejelea shida zako. Unaanzia kumwambia Mungu niokoe na hii. Today is unconditional worship. Just telling God who is he is. Bwana Yesu asifiwe. We thank him for what is done. And today we worship him even for what he has not done. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kujua, ni kwamba if he wants to deliver you, he can. Kama hajakudeliver, kama hajakutoa kwa hiyo hali, si kwa sababu hawezi, ni kwa sababu hajataka. Kama Mungu hajakutoa kwa hicho kilio, Bwana Yesu asifiwe, ujue tu si kwamba hawezi. So we concentrate na uweza wake, ni kwamba hajataka, na siku ile atataka, it is in his sovereignty. Yeye anajua atafanya lini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza. Anaweza kutudeliver from the hands of what is tormenting us. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza. Je, nikikuuliza, were Shadrach, Meshach and Abednego saved from the fire? Were they delivered? Bwana Yesu asifiwe. Were they delivered from the fire? Eh? Waliokolewa kutokana na moto? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri sana. Tutembee na yeye. Unajua wamejibu kwa ujasiri mpaka una provoke tu Mungu, yani lazima ajibu hiyo kitu. You can speak by faith hata kama Mungu hakuwa anataka kufanya hiyo kitu. Anaangalia imani, anasema enyewe kwa hii I must act on this. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuokolewa kutokana na moto. That was less. Hiyo ilikuwa kidogo. Waliokolewa ndani ya moto. Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alingoja. Unajua Mungu anajua timing. Eh? Sasa kama sisi tungeambia Mungu, Mungu usiruhusu niingie kwa hii moto, usiruhusu niingie kwa hii moto. Mungu amestarehe. Anajua tu mimi nangoja uingie kwa moto, na ukiingia kwa huo moto nitakutoa kwa huo moto. And it shall be a greater testimony than when ningezuia. Maana kama Mungu angezuia waingie, wewe unafikiria kungekuwa na ushuhuda uliokuwepo? Baada ya hapo ilisemekana asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. The glory was greater. Bwana Yesu asifiwe. We just need the confidence. Tunahitaji tu ujasiri ndani ya Mungu wetu. Tunahitaji ujasiri ndani ya utendaji wake. Alafu tumwabudu tu yeye, maana nyakati ni zake. Tusisumbuke na yale ambayo hayajatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Amen. Nataka nikupe habari nzuri ya kwamba hakuna tatizo, hakuna shida, hakuna mateso yanaweza kukuzuia kutoa ibada yako kikamilifu, isipokuwa wewe umeruhusu. Bwana Yesu asifiwe. There is no problem. You can still give your worship in the midst of that fire, in the midst of that pain. Bwana Yesu asifiwe. In the midst of disappointment, joblessness, yani saa hizi ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya hiyo hali unaweza bado ukatoa ibada ya kumaanisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Bwana Yesu asifiwe.
Kabla sijaenda jambo la pili, nataka niseme hivi. Wakati mwingine Mungu anaweza hata asibadilishe hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anaweza asibadilishe lakini hata katika hiyo hali akakupatia nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hali haijabadilika, lakini inside you there is power to worship God. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakufanyia upya ndani yako. Na iko katika Zaburi ya 63 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ya 63.
Zaburi 63 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi: E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba katika nchi kame na yenye uchovu na isiyo na maji. Lakini anapomalizia mstari wa 5 anasema ya kwamba nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta ya vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. The condition outside is so bad. Ni kavu, ni kame, lakini ndani kunatoka burudisho. Bwana Yesu asifiwe. Inampatia nguvu mpya, inampatia uburudisho mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine we just worship God hata kama hali haibadiliki. Amen. Nataka tusome mstari wa kitabu cha Waamuzi, Judges 20 verse 18. Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Tunaangalia kitabu cha Waamuzi
20 mstari wa 18.
20 mstari wa 18 inasema hivi: Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benyamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Basi
Basi wachana naye hapo. Twende mstari wa 23.
wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, Je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benyamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye.
Mstari wa 25.
Mstari wa 25. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga.
Mstari wa 26.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakokea wakakwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka zao za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo.
Mstari wa 28.
Mstari wa 28. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benyamini ndugu yangu au niache? Bwana akawaambia, haya, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtumia mkononi mwako.
Kumtia.
Na kumtia mkononi mwako.
Basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea, wakauzunguka pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze hiyo hadithi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hadithi ilishika moyo wangu sana. Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya kabila mbili, Israeli na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Israeli akamuomba Bwana, akamuuliza Bwana mara ya kwanza, ni nani atakayepanda kufanya vita wa kwanza? Na Mungu akajibu akasema ni Yuda. Na Biblia inasema wakakwea wakaenda wakafanya vita, na Israeli wakachapwa. Sema kuchapwa. Si wao ndio walimuuliza Mungu, lakini walitandikwa vizuri. Biblia inasema wakarudi tena wakamuuliza Bwana mara ya pili. Si mmesikia hiyo eh? Hapo katika mstari wa 23. Kwanza huo mstari wa 23 inasema wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana. Wakalia mbele za nani? Wakalia mbele za Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni kwenda kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokwea mara ya pili, Biblia inasema wakapigwa na watu wakakufa 18,000. 18, na wametoka wapi? Kulia mbele za. Tusikilize mstari huo mwingine. Ndipo wana wa Israeli na hao watu wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, na kusongeza sadaka zao za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza, sasa hii ni mara ya tatu. Wakauliza mara ya tatu, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu au niache? Bwana akawaambia, haya kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nashangaa na Mungu anavyofanya kazi. Na mahali ambapo uelewi, muabudu Mungu kwa sababu ya uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. I could not understand ya kwamba hawa watu wanaenda wanamuuliza Mungu kabisa, na Mungu anawaambia ende. Wewe umesikia Yuda waliuliza Mungu mahali. Sasa nilipokuwa nikisoma study Bible yangu inasema Yuda walikuwa wameacha maadili kabisa, ilikuwa apostasy. Yaani wameacha njia za Mungu kabisa. Sasa Israeli walikuwa afadhali, angalau walikuwa wanajua kuna Mungu. Lakini mara ya kwanza walimuuliza Mungu na wakaenda na wakatandikwa. Mara ya pili wakamuuliza Mungu, wakalia, wakamuuliza Mungu na Mungu akawaambia kweni, na wakaenda na wakauawa wengi sana. Na mara ya tatu Mungu akaona hiyo persistence. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona, mimi nauliza kama hii si imani ambayo imekomaa nini? Yaani mnaenda vitani, mnachapwa na mnarudi kwa huyo Mungu. Mungu sasa tumekuja, tumetandikwa kweli Mungu. Wanarudi kwa Mungu na wanamuuliza tena. Kama ni sisi leo tungesema hata huyo Mungu ni mwa, ama unataka kudanganya, ungejiambia aje? Si tungesema huyo Mungu anatudanganya? Maana kwa nini alisema tukwe na tumeenda na tumepigwa? Bwana Yesu atusaidie. Lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho tunajifunza ni hii ukomavu. Ukomavu huu ambao unawapa kurudi kwake mara nyingine hata baada ya kushindwa. Wanarudi tu, wanarudi mpaka mara ya tatu. Mungu akaona hiyo imani imekomaa na akaamua kuwapatia ushindi. Na nilipokuwa nikiendelea kusoma hapo chini, Biblia inasema mstari wa 35 inasema hivi: Bwana akampiga Benjamini mbele ya Israeli. Halo? Nani alipiga Benjamini? Halo? Wakati ule mwingine wote Israeli walienda kupiga, lakini siku ile Mungu aliona basi Biblia inasema Bwana akawapiga Benjamini mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikutie moyo. Haijalishi hiyo condition imekuweka chini mara ngapi. Haijalishi hiyo hali umeiombea inakugandamiza, inakufinyilia. Mpaka ukienda kuabudu unasikia kama you are not worthy. Kuwa na huu moyo ambaye Waisraeli walikuwa naye. Wanarudi tu kwa huyo Bwana, wanasema Bwana ni wewe ulituambia tukwe. Sasa tumerudi tena kwako. Wanaona hiyo kuuliza peke yake haitoshi, wanaongeza na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Because worship is not only about singing songs. Worship has something more than that. Going back to God again and again. Wanamuuliza Mungu ulituambia tukwe na tumekwea, tumechapwa, turudi tena. Bwana Yesu asifiwe. And we have to keep going back. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke na worship yenye umefanya. Kama haijazaa matunda, rudi tena. Tunakwambia ngome zitaanguka. Kama adui anakuambia wewe unaendaga na hali na baki hiyo hiyo, wewe usijali, sema nitarudi tena kama Waisraeli. Dakika ya mwisho sio wewe utapigana. Vile Biblia imesema Mungu alipigana na Benjamini, Mungu atapigana na hivyo vitu ambavyo vinajaribu ku pull down your worship. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo mazito that want to pull you down, Mungu anaweza kadili nayo. We need a mature faith to go back again and again, maana Mungu ni mwaminifu anaposema mambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unconditional worship focuses on God's character. Bwana Yesu asifiwe. Maabudu yasiyo na masharti yanazingatia tabia ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukizingatia tabia ya Mungu itakupatia mwelekeo mzuri ama mtazamo mzuri kumuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio nanga yetu kwa kuendelea kuabudu. Unajua nanga? Unajua nanga? Nanga ni nini? Bwana Yesu asifiwe. It's what can hold us firm in worship. Ya kwamba huwezi tikiswa, because mambo ya kutupiga, mambo ya kujaribu kumaliza our true worship, yaani yako na sisi. Saa ingine we just pretend things are okay, but things are not okay. Mambo hayako sawa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nataka kukupatia siri usiku wa leo. As we worship God, focus on God's character. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri nyimbo zetu zimejawa na character ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It is very easy to struggle. Ni rahisi sana kung'ang'ana na Mungu alivyo na hali zako zilivyo. Job struggled with the same thing. Bwana Yesu asifiwe. Job aling'ang'ana kuamini katika tabia ya Mungu na kuamini katika fairness ya kile ambacho anakipitia. Kuna mahali alifikiria, akapitia hali mpaka akafikiria it's unfair. Kile ambacho napitia sio nini? Si fair, si haki. Hello? Na unajua saa ingine shetani anatuweka at a fix that we even think what we are going through si haki. Bwana Yesu asifiwe. It is very easy because the devil anaangalia atu drift from true worship, atuanzie kufocus na is it fair what I'm going through, ni fair kweli kweli, Mungu ni mwaminifu. Na unajua hizo vitu zikianza kuingia zina create doubt. Ziki create doubt, you lose the power of your worship. Bwana Yesu atusaidie. So nataka usiku wa leo, as we sing na kuimba tabia ya Mungu, as we worship God and explaining of his character, focus on that. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote hata ukiwa kwa personal worship, focus on that, maana shetani anapenda akutoe uanze kufocus na circumstance. You focus on the circumstance and it becomes so big and your God becomes so small. But when you focus on this big God, then your problem becomes so small. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Mungu wetu ana tabia ambayo amejionyesha kwetu, the revealed, yenye amefunua uzuri wake. Si tunajua uzuri wa Mungu. Let us focus on God's goodness, His love for us, His understanding, His mercies, His faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. The strength of God is in His character. Bwana Yesu asifiwe. Let us focus on that. Wacha tuweke macho yetu kwa hii, maana tukiweka kwa hiyo hatutaona God is unfair. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, unconditional worship changes our hearts towards God. Bwana Yesu asifiwe. Inabadilisha mioyo yetu kumwelekea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There are times that we go through things na attitude yetu kumuhusu Mungu inakuwa mbaya. But when we give unconditional worship, wakati ambapo tunapeana ibada ambaye haina masharti, Mungu anabadilisha mioyo yetu. Unajua shida ikuagi na Mungu. Hello? The problem is never with God. The problem is with our heart. Hello? Wakati ambapo unasikia kama Mungu hafanyi, shida si uweza wa Mungu. Shida ni moyo wako na mtazamo wako. But ashukuriwe Mungu, maana katika uwepo wake yeye huachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. In his presence there is healing. Anaweza akaheal moyo wako, aupatie the right attitude. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaabudu tu, Mungu anaweza akazungumza na wewe. Mungu anaweza akaponya mahali unaumia. Amen. Na naweza nikashuhudia this for sure. Maana kuna siku hata nami nilikuwa kwenye ibada na moyo wangu ulikuwa umeumia, na moyo wangu ulikuwa na mateso, na nikiabudu tu Mungu akaniponya, akaondoa uzito uliokuwa ndani yangu mpaka nilipotoka. Sikusikia kama ni mimi tena. Something had happened. Bwana Yesu asifiwe. Because in worship, God takes care of our hearts. Ana transform our hearts mahali our attitude is wrong. Anaweka the right attitude. Na anatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaona unapenda kumworship sana na anakuzungumzia tu, hujapatana na mtu fulani, atakuzungumzia. Atakuzungumzia, enda patana na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Atakuzungumzia. Alishawahi nizungumzia nikiwa hapa, enda omba msamaha fulani. Na mimi najihesabia haki, nasema jamani, sio mimi nimemkosea. Lakini tukiabudu, yaani uzito ulikuwa enda muombe msamaha. Tukimaliza ibada, nilikuwa wa kwanza kukimbizana na yeye hapa nimuone mahali huko nimuombe msamaha. Na kabisa ningeuliza Mercy. Mercy angesema mimi sijakosea. Lakini Mungu alibadilisha moyo wangu, akaniambia kuliko hii uzito wote, enda omba msamaha. Wewe umekosea ama wewe hujakosea. Na ukitii nakwambia unapona. Bwana Yesu asifiwe. Because Mungu yuko hapa in worship, anatibu kila shida. Si za mwili tu, si za afya, hata za roho, hata ugonjwa wa moyo. Yesu anatibu as we worship him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatengeneza our attitude towards him. The problem is not with the heart of God. The problem is with our hearts. Wacha tuweke mioyo yetu with the right attitude, and as we worship him, his glory shall come down. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tunataka kumpa Bwana ibada isiyo na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, mpe Bwana ibada isiyo na masharti. Na napomalizia, God said to me, usijisumbue na hizo vitu because I can defend my name. Hello? God can defend his name. Unajua shetani anatufanyanga tuone kuanguka, tuone aibu. Eh? Because ya hiyo hali, you are concentrating with it so much. But I want to tell you, for his own sake, for his own sake, atafanya kwa ajili yake mwenyewe. Using'ang'ane. Just worship him. He has a name to defend. Bwana Yesu asifiwe. And Moses knew. Musa alijua wakati ambapo Mungu alimwambia nitawaua wote na nifanye uzao kwako.
Niinue taifa kwako. Musa alimwambia hapana, maana kuna watu wanaotuzunguka na watakaposikia watasema nini kwa jina lako. Yoshua wakati ambapo ametumana Ai na wameenda Ai, na imagine wanapigwa na kamji kadogo after the great victory ya kuvuka Jordan. Hello? Unajua Jordan was not a small river. Wameona ushindi ya kuivuka kwa nchi kavu. Wameona ushindi ya kuzunguka kuta za Yeriko zimeanguka. Na baada ya hapo wanaingia Ai. Na alituma wapelelezi akamwambia Yoshua, usitume watu wengi. Huko watu 3,000 tu wanatosha kumaliza wanaenda wanapigwa, wanakufa. Biblia inasema Joshua akainama mbele za Bwana hadi jioni. Hello? Sisi tunafanya worship ya kukimbia. Unauliza saa hii tutamaliza saa ngapi uende? Angalia true worship. Joshua anainama hivi kutoka watu watoke vitani mpaka jioni. True worship. Na anamuuliza Mungu, what will you do with your great name? Yaani anamuuliza Mungu, utafanya nini na hili jina lako kuu? Wewe unafikiria Mungu atakubali kuaibisha jina lake? Bwana Yesu asifiwe. We just need to worship him. God has a name to defend. We don't need to be bothered. Tusihangaike na kujitetea, tutatokaje kwa hizo hali. Leo hizo mipango na schemes tuweke kando. Let's just worship God. Amen. Maana Mungu anasema kwa uhakika atalitetea jina lake. Are you bothered? Na hiyo rent yenye hujalipa? Just worship him. Mwabudu tu. Amen. Ana jina ambalo lazima alitetee. Hawezi kubali jina lake. Provided you bear the name. Kama una hili jina, shauria. Lakini umebeba hivi jina la Yesu, alafu eti akubali ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. God has a name to defend. Na kwa sababu Mungu atalitetea jina lake ambalo wewe umelibeba, na usiku wa leo tunaliabudu mahali hapa, let us focus in worshiping God, and his presence shall come down and sort out our issues. Amen. God will sort out our issues. Let us just give him the true worship of our hearts. Katika hiyo unaweza ukapata katika 1 Samuel 12:22. 1 Samuel 12:22. Mungu anasema hata waacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu. Na kusema for my own sake inamaanisha si kwa sababu unastahili, si kwa sababu ya chochote kile, lakini kwa sababu ya jina la Bwana. Amen. Hata kutusamehe, hata nini? Biblia inasema anatusamehe for his own sake. Anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 43:25. Imagine God anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Yaani Mungu ananisamehe kwa sababu yake mwenyewe, not for your own benefit. Hello? Because of his name, because of his covenant, because of his promises, God is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika Isaiah 43:25. Mungu anaahidi katika Zaburi ya 23 mstari wa 23 ya kwamba for his own sake uniongoza kwa maji matulivu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu asifiwe. So we have a reason to worship our God. Bwana Yesu asifiwe. We have a reason to worship. Amen. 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 No strings attached. Yeye amesema tuachane na zile hajafanya because he has a name to defend. We just need to worship him and he's going to do it. Tunaamini usiku wa leo. Amen. Nimemaliza. Nataka tuingie kumwabudu Bwana. Sema ni wakati wa kumwabudu Bwana. Kwa yale amefanya na yale hajafanya, tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutaingia kipindi cha kuabudu, Tutoe sadaka. Yeah? Alafu tukiingia kwa kuabudu tunafululiza. Nitakaribisha praise and worship watupe basi nini tukitoa sadaka zetu, alafu tutaingia kipindi cha kuabudu kadri ya jinsi ambavyo tutaongozwa usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Let us pour our hearts in worship and just worship our God, maana anastahili sifa zetu usiku wa leo. Amen. So tutapewa wimbo wa kusifu tunapotoa sadaka, alafu tutaendelea katika worship tonight, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Amen. Amen. Yeah, na baba yetu yuko njiani anakuja, na tunaamini atatujoin kabla tumalize. Kwa hivyo usiende nyumbani. Amen. Tunataka aje atufungie kwa maombi, si ndio? Baraka zake ni za muhimu. In his presence we enjoy his presence. Tupewe wimbo wa kusifu, tutoe sadaka zetu, alafu tuendelee na worship yetu mbele za Mungu. Bwana awabariki sana. Amen.
Hallelujah. Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah. Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah. Yahweh, Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah. Yahweh, Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Yahweh, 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 Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah lolenge na yo Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah lolenge na yo Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah. Jesus. Hosanna, hallelujah, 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 Hosanna, Yahweh yokumama, Yahweh, Yahweh yokumama, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, yeah. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, yeah. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah. Patie Bwana sadaka ya makofi.